We
Wewe Diomi, wewe.
Sharif, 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 Sharif.
Mimi sitobadilika.
Wana malenga wanalia machozi ya kofia, wakidhani muda wa mabadiliko umewadia. Mnyali kutengana na ndugu za Kisamali.
Kujiona fahari apitapo kila mahali.
Hey. Come on, come on.
Baba mama maswali, jamii ya Kinyalu yote imejaa maswali.
Ali mpenzi naye maswali imejaa maswali.
Je, nikipata maarufu nitakuwa kama wali ama nitawaona wao tena kwangu simari?
Come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Wanatoa maneno na mifano mingi ya watu waliopita ambao walikuwa mashuhuri.
Hey. Mingi ya wali. Hey. Hey.
Kutushusha sisi
Kazi po wo, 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 wo.
kutushusha sisi kazi po, kazi po. Wasalanza kiboko yao wasalanza sana tu ndio baba sana tu. Makofi kwa Mola na sisi tunaema. Makofi kwa Mola wanajetu tunasonga. Amekoma, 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 amekoma.
Mama.
Zani poa poa kuna so asina mya zani poa poa kuna so poa asina mya.
Huu ni ukaribisho wa hadhi. Bwana, ukaribisho wenye viwango kabisa. Ukaribisho ambao unafanana na Sharif.
Mimi natamani niseme kitu kimoja.
Sema kaka, sema.
Diomi, punguza hizi sifa baba. Kila siku ni wewe baba. Watu ndio maana wanatamani upungue hizi mambo hizi. Zina nini hizi mambo Diomi?
Tupo na Nacha humu ndani tayari, tupo na Chilla, wana project mpya Power imekuja kwenye kiti cha enzi cha burudani, lakini tumeona ni busara na ni heshima kubwa sana kama tukiufanya ukaribisho wa hadhi kweli kweli kwa kaka yetu Abubakar Katwila, kiumbe ambaye amefanya makubwa kwenye tasnia hii ya muziki hapa nyumbani Tanzania.
Yo.
Ilikuwa huna kazi ya kufanya pasi na kuwa na sauti ya Abubakar kwenye kazi yako. Nini utafanya wewe bwana? Bwana, ilikuwa lazima upate huduma yake. Bwana, ilikuwa lazima upate huduma ya Abubakar. Vijana wengi wamejifunza ma outro na ma intro ya nani kama si ya Q Chilla?
Bwana hatari.
Che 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 che, mvua ya mawe hii. Ah. Hatari sana. Nacha, mwanzo kabisa kupata wazo la kusema kwamba unataka kufanya kazi na Chilla, nini ulikuwa unawaza? Nini ulikuwa unafikiria? Najua kuna majina mengi ya vijana wa sasa ambao wanafanya vizuri, wapo kwenye trending na nini, lakini kukumbuka jina la Chilla bila shaka kuna sababu nyuma yake. Unaweza ukashare na sisi.
Da, kweli kakaangu, kwanza nimefurahi kukuona, kitambo sana tujaonana.
Shukran sana, karibu sana big brother.
Diomi, shout out bro.
Hey.
Kitambo sana. Bana, mlichokifanya kwa dakika chache ndio kimenifanya mimi kufanya kazi na kakaangu. Nimeambiwa maneno mengi sana bana, mkubwa kazi umeimba naye. Lakini upendo, mimi ujue nilikuwa kama ulivyosema, nilikuwa na kazi zangu zingine kabisa na wasanii wa generation yangu. Story ya mimi na kakaangu ilionyesha upendo, nikaona hapana, mimi natakiwa kuinama chini, mkubwa anifanyie kitu. Mkubwa aliwahi kunitafuta DM na kunionyesha upendo wake. Mimi zilitoka taarifa nimepewa barabara yenye jina langu kule Nyasubi. Mkubwa aliona ile taarifa, mimi nilikuwa sijui kabisa kama Q Chilla anaweza kumfahamu Nacha.
Okay.
Akanidima akamwambia, mdogo wangu, wewe ndo msanii wa kwanza kupewa hii kwenye nchi yetu. Wakitokea wengine basi wametokea, mimi nakupongeza na kupenda sana na kukubali. Ikapita miaka kama miwili tukakutana Kinondoni, kuna sehemu ambapo waga tunapata chakula, mimi napata na yeye nini, tukakutana. Still brother akaja kunisalimia kwa heshima, yani nyuso yake ikiwa ni mtu ambaye ana furaha. Kiukweli kile kitu mimi yani kama kiliniumiza kwenye moyo wangu, nikaona da, kwa nini mkubwa anakuwa anaonesha love yangu na mi story ambazo nazisikia mbona kama ni mtu tofauti. Mimi mwenyewe nilikuwa naogopa mwanzo, lakini mbona kama ni mtu tofauti. Mimi mwenyewe nikasimama kwa heshima, tukakumbatiana, akarudia maneno yake, mdogo wangu nakupenda sana, nitafute nikufanyie kitu. Umenielewa? Kwa hivyo baada ya kuniambia nitafute nikufanyie kitu, mimi ndo nikampigia nikamwambia, kakaangu Abu, mdogo wako hapa, twende sasa studio unifanyie kitu. So far so good, tukakaa na kakaangu. Mimi nilikuwa nimekaa nyuma, nataka nimuone kaka anafanya nini, nijifunze. Kila ulichokisikia kwenye wimbo ambaye amekiendesha ni huyu, mashairi yangu, kila kitu. Nilikuwa nataka kuwa mdogo ili nijifunze, nipate experience. Na nashukuru sana kakaangu, umenisaidia na bado unaonesha moyo wa kunisaidia.
Ulikuwa kwenye bahari yake. Yaani hiyo bahari ni yeye anaelea tu.
Yeah man.
Wewe ukienda lazima uzame.
Yeah man, yeah man.
Bwana. Au uongo Sharif?
Sasa tunakuelekea, muda utakuwa hautoshi.
Vitu ni vingi.
Hiyo bahari ya Abubakar hiyo bwana. Ukienda wewe lazima uzame.
Lazima uzame.
Mimi nimefurahi by the way kuona umefanya kazi na Q Chillah,
No sana.
Yeah.
lakini imani yangu ilikuwa inaniambia Nacha anaamini sana kwenye collabo ili aendelee kusustain kwenye game, kwa sababu kwenye ngoma hii ya Power kuna line moja inasema, umesema kuna msanii mmoja alikwambia anakoma na vinu vyako, ila nao ukitaka collabo hapokei simu zako. Sasa unaamini kwenye
Two men advice but zero support.
but zero support. Unaamini sana kwenye collabo, lakini nilitamani kumjua ni msanii gani huyo, kwa sababu hip hop is real bana, lazima tumweke hapa bana.
Bana,
Wewe ulikuwa unakubali ngoma zangu, but sasa hivi nataka tufanye kazi, upokee simu zangu, why?
yani hauwezi amini msanii mwenyewe tunaheshimiana naye sana, yani na nyinyi mnamheshimu sana, lakini nilichojifunza, ujue muziki mara nyingi tuna express hisia zetu. Nilichojifunza, ujue hicho hakinitokei mimi tu, kinatokea wasanii wengi. Wasanii wengi anaweza kuambia mimi nakupenda sana na kukubali sana, lakini ukimtafuta ufanye naye kazi haokoti hata mtapa wenyewe. Kwa sasa kakaangu Chila yani amenishangaza sana, yani ananipenda lakini ananipush tufanye kazi. Kwa hivyo nikaona ngoja nikielezee hicho kwenye wimbo, lakini sikuwa najiongelea mimi peke yangu, naongelea wasanii wenzangu wengi sana ambao pia wanahangaika kutafuta collaboration kwa wasanii wenzao ambao wanawaambia labda mimi nakupenda nakubali ambacho unakifanya. Kwa hiyo nilichojifunza, game ya Bongo Flava upande mwingine haiko real, unanielewa?
Oh yeah.
Kwa hivyo mtu anaweza kukwambia nakukubali lakini haiwezi kukusupport, hawezi kufanya kazi na wewe. Ndio ilikuwa point kubwa hiyo.
Oh yeah.
Yeah.
Kingine ambacho mimi ningependa kukifahamu baada ya kufanya kazi imetoka the support sasa kama hii ambayo unaifanya, ninafurahi kumuona Q Chillah yuko hapa na wewe kusupport hizi harakati, lakini nataka nifahamu support yake imekuwa vipi kutokana na portray kwamba Q Chillah ni mtu mgumu sana kudeal naye, uweze kuwa na mambo yake mengine na stuff nyingine kama hizo, lakini wewe unaenda naye hand to hand. Hebu niambie imekuwaje?
Bwana, imekuwa ajabu sana, nafikiri mpango wa Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu hivyo vitu mimi nimeambiwa, unaelewa, nimeambiwa kwamba ni ngumu kufanya naye, ana changamoto zake, lakini mi kwangu imekuwa tofauti.
Hakika. Ndio. Yeah.
Nadhani labda sababu ya upendo wake kwangu, lakini ukiachana na upendo wake kwangu, mziki wenyewe umekuwa ni moja ya mziki bora sana, na kakaangu Abu ananishangaza sana. Tangu nifanye naye kazi amekuwa yuko sambamba na mimi, amekuwa ananisupport muda wote.
Yes.
Alafu nilichokuwa nakitafuta, nilikuwa natafuta kuwakumbusha watu muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Mimi na collab na wasanii wenzangu tu wa kizazi hiki, nao wengi wa kuimba, lakini nilikuwa nataka kutoa kazi na kakaangu Abu, watu wakumbuke testi alichokuwa na miss. Labda kakaangu nimemchukua tukaenda kutengeneza production za kisasa za vijana wa leo, wenyewe walikuwa wanafanya production za nyuma.
Yeah.
Kwa mimi nimemchukua tukamtafuta mtoto anaitwa Chibi ambaye anafanya vizuri sasa hivi, ndo akatengeneza huu muziki, lakini mixing na mastering akafanya Mr.
Yeah.
T-Touch. Hii yote nilikuwa namweka karibu kakaangu na mimi tutembee kwa pamoja, lakini kitu ambacho kimenisaidia mpaka hapa tangu muziki utoke ni ile heshima nawaipata ya kuimba mimi na kakaangu.
Yeah.
Yaani nimejengewa uaminifu, watu wameniamini kwa asilimia kubwa, wameniheshimu mimi kufanya kazi na Abu. Watu wananiambia tulimiss Abu, umenielewa? Kwa hiyo kakaangu, mimi sina cha kukulipa, umenifanyia kitu kwenye Bongo Flava.
Hakika, hakika.
Naheshimu sana na nakupenda kama unavyonipenda. Shukrani sana kakaangu.
Basi ame makofi kwa Mola.
Akazi naimba
Haya, Chila, hem tusema neno sasa tukusikie. Mdogo wako amezungumza, ameamaliza kwa kweli. Amesema mengi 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 sana. Wewe tunajua shughuli yako si ngeni. Una kazi nzuri na mpaka kijana amesema anataka kufanya kazi na wewe. Bila shaka kuna mengi ameyaona kutoka kwako.
Kwanza kuelekea miaka 21 ya Alikiba,
20.
20.
20 ya Alikiba, I think ni kitu kikubwa sana na kitu cha kipekee ambacho nilikuwa natamani sana kukiona kutoka kwake, and I'm ready to support him kwenda na yeye hata kwa maneno nyuma ya stage kwamba unakumbuka Trace ilifanyika hapa kukawa blunders.
Yeah.
I'm here not to teach you, not to coach you, but not to advise you. What you're about to do is history. So I'm here and I'm proud of that. Lakini nadhani Nacha amemaliza kila kitu. Wakati mwingine ukimegewa usijimegee sana. Let reality talk, let life explain itself.
Exactly.
I'm a chief from where I come. We believe in love, we believe in
Oh yeah.
We believe in success. And we believe kwamba Mwenyezi Mungu yuko pale kutusaidia wote. Kwa hiyo siwezi kujua kupitia Nacha what I'm gonna achieve. You understand, eh? Naweza kawa nimefanya kikubwa kwake, lakini kwa Mwenyezi Mungu sio kikubwa. Kwa sababu kikubwa kwa Mwenyezi Mungu ni sadaka, ni zaka, ibada.
Upendo.
Mimi nimefanya tu kile ambacho mwanadamu anaweza kukifanya.
All right.
Makbul Sharif.
Ni muda kidogo sijakuona Chilla, na nimekuwa nikikuona tu kwenye mitandao na nini, na mara ya mwisho nakuona hukuwa na hivi vifaa ambavyo unazunguka navyo sasa hivi, na kama kumbukumbu zangu zitanikumbusha vizuri, ulinieleza habari za usharifu na ni kama ulikuwa hutaki kukubaliana na hali, lakini namna ninavyokuona sasa hivi ni kama umepokea kwa mikono miwili.
Vifaa.
Nini kimetokea?
Tunapita hatua ngumu watu wa sayari yetu, watu wa universe yetu, tunapita sayari ngumu kwa sababu sometimes sio wewe, unajua sometimes ni wewe, lakini pale wanapokupa majina na kutafsiri unasema alhamdulillah, kwa sababu hawajui. Kuna ya kidaktari ya Dr. Nabi, afu kuna yetu, afu kuna tu maongezi ambayo inaweza ka sustain kila kitu fanya mwenyewe. Mimi ni mtu wa Tabora, nimeshajitambua mimi nani, na hili ndio lililokuwa linawasumbua. Yaani maswali yenu yote ni hili ndio lilikuwa linawasumbua. Kwa nini abarikiwe vyote? But I didn't ask for none. Kwa hiyo leo siko hapa kufika kwenye misingi, lakini mimi hata ukinipeleka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia leo, nitakwenda naye. Nitakwenda na Madam Naga, Mother of all snakes.
Madam Nag.
Madam Naga Mande,
Madam?
Nani na
Mother of all snakes, mama wa nyoka wote unaoona. Ushawahi kutembelea na nyoka nyumbani kwako, umejenga nyumba? Sio kila nyoka mbaya, mimi siwi nyoka. Vitu vingine vinaishi ndani yetu. Mtoto amekuja kutembea.
We hui nyoka, lakini nyoka anaweza akakuua wewe.
No, no, no. Apes can kill me, people can kill me, but not a snake. Kwa sababu tafsiri ya nyoka, mimi ndio nyoka.
Snake nyoka.
Kwa hiyo mi kwetu
What?
kwamba Q Chillah ndio nyoka?
Tabora kuna vitu vingi sana. Kwenye hii dunia kuna dunia ndani yake,
Power hizo zinazungumzwa jamani, naomba tuelewane vizuri.
na kwenye jela huwa kuna jela ndani yake. Ukifanya fujo jela, kuna jela ndani yake.
Ndio. Unawekwa tena jela.
Alafu kwenye dunia kuna dunia ndani yake.
Sahihi.
Kwa hiyo kuna ya Dr. Nabi, alafu kuna yangu ninayoyaona. Mungu anampa mtu sight ya kuona. Nilipopewa mamlaka niliambiwa utakutana na vita za kila aina. Vita za kila aina. Kama mziki una vita, kipi hakina vita? So mimi, I'm not disappointed of what people think. I'm not distracted. Some of us are not to be meant to be happy, to be great, kusaidia watu. Ndio maana leo nimejitoa kwa Nacha ambaye ameambiwa vitu vingi kwamba hata kucomplicate itakuwa ngumu, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Ukimuuliza kama imehusika hela, atakwambia haijahusika hela.
Yeah, man. Sina hela ya kukupa kwanza kakaangu.
Sifa moja ya usharifu na ukubwa na utawala na mamlaka ni moyo na upendo na uwazi. Uwazi ndo kitu kinachowala.
Hawataki kuwa kweli.
Yaani kwamba mbona mshahara huu mimi naona nafanya kazi kubwa sana boss, na deserve kupata hapa. Kuna mtu amenitaka. Umejisahau, umesahau. Lakini una watoto watatu, amekulipa mshahara ukiwa na mtoto mmoja. Sasa una watatu.
Inabidi na mshahara nao uongezeke.
Sijamwambia hali ya kuongeze, nimesema tu kwamba wengi tunashindwa kujizungumzia who we are.
Of course.
Oh yeah.
Life is about signal, sweetheart.
Oh yeah.
Life is about signal.
Sasa Sharif.
Kwa hiyo leo mimi sitaki kuingia huku. Na maana ya kuja na hizi zana sio kumtisha mtu au kujionyesha kufanya nini. Nilikula kiapo kama mwanajeshi.
Kwamba
Ukikutana na mimi unakaa. Yaani uwe na miaka 20 yako, uwe na miaka 50, lakini nikishatokea
Hapo kwenye sekta ipi sasa, uimbaji au mambo ya usharifu au mambo ya nini?
Sasa nikishatokea pande zako, si pande zako hizo, nimekuja kufanya kazi pande zako. Jini kaja pande zako.
Tamba pande zako pande zetu au tambi.
Yaani nikishakutokea wewe unajua kabisa huyu sio mtu mzuri. Huyu kaja, lakini however you take it, like you're going down. Mimi namaliza kazi zangu haraka sana.
Unajutia kuchelewa kumpokea mama wa nyoka wote?
Pengine najutia kuchelewa kumjua Mwenyezi Mungu zaidi. Hivi ni vitu vya ziada. We Africans. I see you wanna tend to become a European, but you're a Muslim, so don't complicate yourself. Niko na Nacha, tutoke. Nacha anatoka Shinyanga na amekuja na kazi yake inaitwa Power.
Ndio.
Lakini mimi nitamani kufahamu kitu kimoja Chilla. Kwa mfano kama sasa hizi mtu ana matatizo ya hapa na pale akamwaje akuone Sharifu umtatulie.
Naweza tu nikakuelekeza kabisa, you don't need to come to me. I need your trust. I don't need you.
Si ndio kuna mtu anakuja kwako mimi amekuamini.
Then I don't need you. I need your trust.
Si ndio kwa mfano mimi nakuamini yani na changamoto zangu.
I need your trust. You get my service. I need your trust. Money is not everything.
Au kwa hiyo naweza nikafika na ukanisaidia.
For me to get a proper person to pay me, it should come through you. Sababu unaona kabisa, sasa mbona kama hapa Wasafi mimi sasa hivi naonekana.
Na mimi sitaki issue ya kukulipa.
Unaona, mbona Tony kama anapata ana suffocate 16. You know, in order for one to drop, one should stand up. It's a dirty job. Watu wanaficha vitu vingi sana. Mimi siko hapa kuelezea dunia hii ikoje, ila niko hapa kuelezea kwamba ndani ya dunia kuna dunia na ndani ya jela kuna jela. And there is universe, there is God, there is Muslimatic, there is Buddha, there is everything. There is Chinese beliefs. What do you believe? Who are you? That's the only content. Si umeelewa? By the way, I'm coming up with my album.
Okay.
Hujaniuliza, umeenda tu moja kwa moja kwenye hizi shughuli ndio hizi. Nilimwambia mdogo wangu Nacha kwamba hizi shughuli mimi ndo zinanifanya nashindwa kufanya interviews. We have an album coming up called Homeless.
Sasa usiposema tutajuaje Chilla? Inabidi uzungumze.
Na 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 na.
Kwa sababu shughuli za muziki.
A lot of people know, a lot of people know, a lot of people know. Watu wengi wanajua kwa sababu watu wengi wanafanya projects, wanafanya album. Kipindi chote cha Ramadhani nimekuwa na hizi hatua, lakini nimekuwa nikiwa busy kufanya kazi zangu, na ndipo nilipopata ushawishi wa kukutana pia na Nacha na kuweza kufanya naye kitu, Young Lunya na watu wengine, kwa sababu mimi ni mtu ambaye anajichanganya. So nimesikiza album nyingi sana, nime appreciate hizi album ambazo zinatoka, lakini I have something special. Umeelewa? Na naamini wakuu kufika nao hapa ni kwamba tunaitaka hii na tunaitamani hii kama Simba walivyoshinda juzi. There was no option.
Kwa hiyo album ni lini hiyo inakuja?
Album iko tayari, lakini kuna few things that are missing. Kuna magitaa, kuna saxophones, kuna mastering, kuna fedha ambazo zinahitaji watu waliofanya kazi na producers ambao wamefanya kazi. Big up to T-Touch, by the way. Big up to DJ Hunter, big up to Tony Breezy. Big up to other producers ambao wamework on my album Homeless. Lakini ni kwamba lazima iende na show kubwa. Nilivyosikia miaka 21 ya Kiba nikasema mimi ni dakika 180 za Q Chief ambazo katika lisali moja kuna dakika 60. 60 mara tatu inadondoka 180. 180 ni dakika ambazo nataka kukaa jukwaani masaa matatu ambayo sishuki, siendi chooni, sifanyi chochote, na rindima peke yangu na sihitaji support ya msanii wote, but I will need all the artists to be there.
Unarindima. Kuda dade.
Kasoro tu labda Nacha, kwa sababu I need to represent him to the people, kwa sababu siwezi kumwacha kule.
Waone.
Lakini kila mtu anaipa miaka 21 Kiba, miaka 41 ya labda ya Dully Sykes au miaka 12 ya fulani. Lakini mimi I decided to give it a moment of time kwa sababu kwamba you need to show the value of life, you need to show the value of your vocal ability na kuweza kusustain kile ambacho unaweza kufanya. I have a vision.
Oh yeah.
Homeless ina attach kabisa na Mama Samia Hassan Suluhu kwa sababu moja, tunakwenda kwenye utu na kazi. Sasa kuna kundi la watu kule ambalo Linapita kwenye hatua. Maybe you were abandoned, maybe your world discussed too many agendas on you, too many, too many issues on you, and you need to clarify your name.
Sharifu Mnyamwezi. Hatari kabisa.
Bwana, rudi na Nachi.
Eh bana, Chila liko
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.